Yes, mtazamaji wa King Po TV, still tuko Coco na tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali. Niko na dada hapa, mambo
Poa.
mzima?
Mi mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Hii ni mara yako ngapi kufika Coco?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi. Na mara nyingi hiyo huwaga unafika mwenyewe au unakuwa unafika na shemeji yetu nini?
Nafika na shemeji, nafika mimi mwenyewe, mara kibao tunakujaga.
Na huwa unaogelea?
Na kwa nini sioge? Lazima naogelea.
Kumekuwa na story nyingi sana mitaani kuhusiana na masuala ya Coco Beach na nini, haswa kwa nyinyi watoto wa kike, kwamba mkifika kuna vitendo ambavyo huwaga mnafanyiwa na mabichi boy na nini. Hizi story ushaikutana nazo ama ishai kukukuta?
Mimi mdogo wangu ilimkutaga hicho kitu. Alikujaga huku, akawa kuna mkaka tu akajitokeza pale pale, wakapiga story, piga story, akamwambia mimi nauza maboya ya kuogelea, naomba nikakuogeleshe, wewe si unaogopa kuogelea na hujui, naomba nikakuogeleshe. Akakubali, akaenda naye akampeleka kule mbali kabisa. Sasa baada ya kufika kule akamwambia nipe, la sivyo na kuacha. Kwa mdogo wangu mimi akampa. Ili maji asije akaacha kwenye maji akaja akafa, kwa sababu yeye mwenyewe hajui kuogelea. Ndio kilichotokea hivyo.
Na baada ya hapo ikawaje? Baada ya yeye kufanya mapenzi kwenye maji alipotoka huku
Akatoka akamrudisha huku, yule akawa kwa vile yani ile situation iliyotokea akawa yani ishamjengea hofu, akaondoka. Yani akavaa tu nguo zake akarudi nyumbani akatuhadisia, basi fresh. Hakwenda kushtaki na aliogopa kwa sababu nyumbani alitoroka, hakusema kama alikuwa anakuja huku.
na kwa hapa hapa alipotoka hakuona labda kuna haja ya kushtaki kwa watu, maana watu ni wengi.
Aliogopa kwa sababu ni kitendo cha aibu. Aliogopa.
Na wewe kama wewe pia, mbali na mdogo wako, story na kisanga kama hicho ushai kuzisikiaga sana?
Yeah, tuliwahi kusikia sikia. Ila mimi binafsi haijai kunitokea.
Haijawahi kutokea.
Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni muoga wa maji. Kwa hiyo yani
Kuogelea haufahamu.
sifahamu na sitaki. Yaani mimi mwisho wangu naishia hapa tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kuna story za watu pia ambao wakijaga bichi waga wanafanyaga mapenzi kwenye maji. Ushaionaga hilo tukio au ushaisikiaga hizo story?
Nimewahi kusikia sikia wapo ambao wanapenda kuja usiku huku. Yeah.
Na hivi inakuwaga ni nini kinachowafanya mpaka watu labda wakafanya mapenzi kwenye maji? Wewe unavyohisi wewe mwenyewe.
Mimi sijui. Sasa watu wamekuja na wapenzi wao, inatokea hali kama hiyo wao wanafanya. Sasa kuna kitu gani ambacho kinaweza kikawazuia kufanya? Wanafanya.
Kwako binafsi ukiwa na mtu wako umekuja bichi na nini, ikatokea hali kama hiyo ambayo akakuhitaji mfanye mapenzi kwenye maji, unaweza kukubaliana na hilo swala kwa wewe binafsi?
Mkono. Inategemea siri yangu mwenyewe binafsi, siwezi kusema nitampa au sitampa. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa nini siri yako? Kwa hiyo tunaweza tukafanya mapenzi.
Nimekwambia siri yangu binafsi mimi na mpenzi wangu.
Kwamba itawezekana.
Mimi na
Itawezekana.
Nimekwambia siri yangu binafsi. Kwa hiyo mimi najua kama nitampa au la.
Tunataka tujue sasa msimamo wako sister yetu, wewe kama wewe, kwamba mimi bwana, mimi hata iweje siwezi nikafanya hiko kitu.
Kwamba nitampa msimamo wangu. Hiyo sasa ni ngumu. Hata hiyo ni mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi naenda tutajua kama tutafanyaje. Tutatoka tukaenda sehemu au kwamba nitafanya hivyo hivyo yani. Kwa hiyo inategemea.
Na katika maisha yako pia ushawahi kufika maeneo ya beach na nini, ukakutana na mtu mkapendana, mkaanzisha mahusiano,
Yeah, ishawahi kutokea.
ilikuwaje?
Nilikuja nikakutana na mtu tukapendana. Basi baadaye ikaja ikatokea sito nini huko tena tukaja tukaachana. Lakini ishawahi kutokea.
Mliachana kwa sababu gani?
Kwa sababu
Ufumania na nini ama mlishindwana tu?
tulishindwana tu vitabia vya hapa na pale, tulishindwana.
Mwanaume akija kivipi ni rahisi wewe kumkubalia na mkaingia kwenye mahusiano?
Mimi sijali yani atapokuja yeye vyovyote, ni mradi tu mimi niwe nimemridhia na yeye kama ameniridhia sawa. Aje na hela hana hela hivyo yani.
Kati ya mtonyo na muonekano ni kipi kinakuwa cha kwanza kwa mwanaume?
Unazifu, unajua unaficha umaskini pia. Alafu pia kingine pesa sio kila kitu kutokana na nini. Anaweza siku hiyo akaja amevaa vizuri akanitongoza mimi kumbe hana pesa. Kwa hiyo yani tuseme tu achana nayo bwana.
Tunaamini kwenye ushirikina?
Naamini kama ushirikina upo.
Upo ndio, na kama mtu anasema hayupo jua hajamkuta.
Kwa story ambazo zipo mtaani watu wanaamini kama maeneo ya beach majini huwaga wanakaa sana. Ushawahi kutana na story za aina hiyo pia? Ishawahi kutokea kukutana na jini?
Sijawahi kukutana na huyo jini, ila zipo nazisikia sikia mtaani wanasema.
Na mara nyingi watu wanaaminiki kwamba kuna watu wakiwa wameenda sehemu labda kwa wataalam na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaambiwa wakifika beach ndio sehemu ya kutoa labda mikosi, labda sehemu ya kufanya mambo yao ili mambo yaende sawa. Ushakutana na situation umefika beach ukaona mtu yuko busy na mambo kama hayo?
Sijawahi mimi kuona. Sijawahi. Sema wapo baadhi wanasema kwamba oh, nikatoe nuksi baharini nikaoge, wanasema hivyo. Yeah.
Ukutana na mtu anafanya mambo kama hayo ya kishirikina beach, utamwambia nini? Nini cha kumshauri pia?
Mimi nitamwacha tu kama alivyo, kwa sababu katika maisha kila mtu ana mambo yake. Sija kanikuta matatizo kwa ajili kumshauri tu mtu. Kwa mimi nitamwacha tu na mambo yake.
Una nini cha kuambia mtu ambaye ametoka nyumbani amefika beach hapa Coco kwa ajili ya kutafuta mahusiano, kwa ajili ya kutafuta mtu anaye kwenye mahusiano?
Kikubwa wawe makini tu na watu baadhi wanaokutana nao.
Instagram wanakuita nani?
Mamsap.
Mamsap. TikTok.
Mamsap.
Sawa, asante kwa muda wako pia nikupe hongera ndani ya kuingia mwaka mpya.
Okay, asante.
Okay, asante.
Tuseme tu. Achana nayo bwana.
Tunaamini kwenye ushirikina. Tunaamini kama ushirikina upo.
Upo ndio, na kama mtu anasema hayupo jua hajamkuta.
Kwa story ambazo zipo mtaani watu wanaamini kama maeneo ya beach majini huwaga wanakaa sana. Ushawahi kutana na story za aina hiyo pia? Ishawahi kutokea kukutana na jini?
Sijawahi kukutana na huyo jini, ila zipo nazisikia sikia mtaani wanasema.
Na mara nyingi watu wanaaminiki kwamba kuna watu wakiwa wameenda sehemu labda kwa wataalam na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaambiwa wakifika beach ndio sehemu ya kutoa labda mikosi, labda sehemu ya kufanya mambo yao ili mambo yaende sawa. Ushakutana na situation umefika beach ukaona mtu yuko busy na mambo kama hayo?
Sijawahi mimi kuona. Sijawahi. Sema wapo baadhi wanasema kwamba oh, nikatoe nuksi baharini nikaoge, wanasema hivyo. Yeah.
Ukutana na mtu anafanya mambo kama hayo ya kishirikina beach, utamwambia nini? Nini cha kumshauri pia?
Mimi nitamwacha tu kama alivyo, kwa sababu katika maisha kila mtu ana mambo yake. Sija kanikuta matatizo kwa ajili kumshauri tu mtu. Kwa mimi nitamwacha tu na mambo yake.
Una nini cha kuambia mtu ambaye ametoka nyumbani amefika beach hapa Coco kwa ajili ya kutafuta mahusiano, kwa ajili ya kutafuta mtu anaye kwenye mahusiano?
Kikubwa wawe makini tu na watu baadhi wanaokutana nao.
Instagram wanakuita nani?
Mamsap.
Mamsap. TikTok.
Mamsap.
Sawa, asante kwa muda wako pia nikupe hongera ndani ya kuingia mwaka mpya.
Okay, asante.
Okay, asante.